Kuna grupu la kwanza ambao ni TFS wanalimiliki ambao ni serikali, lakini pia kuna maeneo mengine ambao ni eneo ya mashamba ya watu na sehemu nyingine kwa ni makazi ya watu. Kwa kinachofanyika sasa hivi tuna valua kampuni ya Romatan ambao wanafanya zoezi la awareness na uthamini ili tuweze kupata kiasi kwa ajili ya compensation. Wameshamaliza fieldwork wiki hii, kwa tunatarajia kwamba muda wote kuanzia wiki ijayo tutapata ile report, taarifa kamili ambayo itaonyesha kwamba gharama kwa ajili ya compensation ni kiasi gani. Lakini pia mkandarasi ameweza pewa maeneo ambayo ni ya serikali, TFS wameweza kutoa, tumepata ushirikiano mkubwa kutoka kwao, na uzuri wao maeneo ambayo ni ya mashamba, hii miti ambayo ni ya biashara wameweza kuclear wao wenyewe, kwa sababu tuna clear kwa sababu ya ile diameter ya bomba tuna clear upana wa mita 30. Kwa kuna maeneo ambayo wamesha clear wenyewe na mkandarasi tayari kuna baadhi ya maeneo, kwa sababu huu mradi ni wa gravity, msereko unafuata njia ya kufuata mto kuelekea kule mjini. Kwa kuna baadhi ya maeneo ambayo ambayo ni ya serikali ambayo ni TFS, lakini kuna maeneo mengine ambayo ni ya kazi ambayo mthamini anaendelea na zoezi hilo.
Katika mradi huu mimi nimeridhishwa na utekelezaji wa kazi, japokuwa muda umepita mwaka mmoja sasa na zaidi kama miezi miwili minne tangu tusaini mkataba huu.
Tatu.
Lakini huu mkataba ulikuwa wa design and build. Tunaelewa hizo changamoto zinazopitia katika kukamilisha usanifu huu ambao mpaka hatua iliyofikia. Kwa hiyo maelekezo niliyoyatoa ni kuhakikisha tuna activity hii ya ujenzi wa chanzo ukamilike kabla kipindi cha mvua, msimu wa mvua haujafika. Kwa sababu msimu wa mvua ukifika, nadhani mnaiona hali halisi, hapata ingilika na kazi haziwezi kufanyika kwa sababu maji yataongezeka. Kwa hiyo contractor anatakiwa ahakikishe anakamilisha ujenzi wa chanzo hiki kabla msimu wa mvua haujaanza. Lakini agizo la pili ni kwa upande wa mtaalamu mshauri anayefanya kazi ya kufanya uthamini wa watu waliopitiwa na maeneo kwa ajili ya kuwalipa fidia. Tumekuwa na changamoto, mazoezi haya yanafanyika, serikali inalipa fedha, lakini yanakuja kutokea malalamiko tena, kuna watu unakuta wameachwa, wamesahaulika na madai yao yanakuwa ni ya msingi. Kwa hiyo nimetoa haya maelekezo kwa Mamlaka ya Maji Mbeya pamoja na mtaalamu mshauri anayesimamia swala hilo kuhakikisha zoezi la watu wanaopitiwa na mradi huu lifanyike kwa haraka na tuweze kupata jumla ya malipo yao wanaotakiwa kulipwa fidia wananchi hao, tujue ni wangapi na fidia yao ni kiasi gani. Na hiyo gharama ya pesa ya kuwalipa fidia ikiletwa iwe ya kwanza na ya mwisho. Hatutarajii kusikia malalamiko kwamba mtu ameachwa au amepunjwa. Kwa hiyo ni jukumu lao kuhakikisha wanaifanya kazi hii kwa ustadi zaidi ili tuepuke hizo changamoto ambazo zilitukuta kwa baadhi ya miradi mingine ambayo imekuwa ikitekelezwa na Wizara ya Maji. Na kingine nilichoelekeza ni kwamba tunafahamu hapa mmeona ujenzi wa hili chanzo unahitaji zege nyingi sana, kama cubic mita 600. Sasa kuweza kuhakikisha ule ubora wa zege haiwezi ikamwagwa hiyo cubic mita 600 kwa siku moja. Kwa hiyo nilikuwa nimemwelekeza consultant pamoja na contractor wahakikishe wanajitahidi kutumia njia bora, maana njia ya vichwa unaweza ukajikuta utahitaji watu wengi sana kuweza at least kumwaga hata hiyo cubic mita 200 kwa siku. Kwa hiyo ili kumaintain ile ubora watumie methodology ambazo ni za kisasa, yani njia za kisasa za ubora kama mashine ambayo inakuwa na pampu. Kwa hiyo wakichanganya inakuja moja kwa moja huku ili kuhakikisha tunaimwaga kwa muda mfupi tuweze kumaintain ile quality inayohitajika. Kama tunavyofahamu mradi huu una main component tatu. Kuna issue ya tanks, kuna issue ya treatment plant, kuna issue ya intake pamoja na mabomba. Na nimefurahishwa na kasi ya utekelezaji wa ujenzi wa tenki hili la cubic mita milioni 5. Hatua iliyofikia ni nzuri. Hapa tulipofikia, mimi wasiwasi wangu ni kusimama kazi kama nilivyosema kwenye intake kipindi cha mvua. Lakini kwa hatua hii tuliyofikia hatutakuwa na kikwazo. Hata kama mvua itakuwa inanyesha, nina uhakika utekelezaji wa ujenzi wa hili tenki utaendelea na utakamilika kwa wakati. Lakini vile vile kama nilivyosema kule kwenye chanzo, kuna baadhi ya maelekezo nimetoa kwa mtaalamu mshauri pamoja na mkandarasi. Hayo maelekezo ayafanyie kazi kwa wakati. Nitafurahi sana kuona mvua si kikwazo katika utekelezaji wa mradi huu. Na narudia kusema tena, kwa upande wa wizara tunafahamu kwamba mkandarasi amefanya kazi kubwa na ana madai yanayotudai sisi Wizara ya Maji. Lakini nimhakikishie mkandarasi Wizara ya Maji imejipanga pamoja na serikali iko kamili, tutalipa hizo fedha mapema mwaka huu baada ya mfumo.